Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Tunashukuru mechi yetu ya kwanza chini ya kocha Cedric Kaze na matokeo ni mazuri, tumeridhika nayo, tumepata point tatu muhimu against a very strong team Polisi Tanzania. Na matokeo haya sisi ni matokeo ambayo yanatuongezea alama katika mbio zetu za kuelekea kwenye ubingwa. Kwa hiyo we're very excited tumepata matokeo haya, lakini tunatarajia siku ya Jumamosi kusafiri kuelekea ukanda wa Ziwa ambapo tutakuwa na michezo mitatu against KMC, Biashara pamoja na Gwamile. Inshallah Mungu akijalia, tukirudi kutoka kanda ya Ziwa tutakuwa tumepata pointi nyingine 9. Hayo ni malengo na tunatarajia kupata matokeo hayo tukiwa
Hapa interview. Ushindi nimeupokea kwa furaha. Then na furaha sana mwanangu. Timu imecheza vizuri kiasi fulani kipindi cha pili, lakini kipindi cha kwanza timu kidogo imecheza vibaya. Kwa hiyo nimefurahi kipindi cha kwanza timu imecheza vizuri, lakini kipindi cha pili tumecheza vizuri na tumedeserve kupata ushindi. Timu na furaha sana yani leo. Na furaha. Na ukiangalia mwenzangu alafu mimi nimeshinda. Kwa mimi nina furaha. Leo nina furaha sana. Leo nina furaha sana. Timu kusema kweli, timu bado haijatulia. Tunacheza tumeshinda, lakini wana Yanga na waomba na mapenzi wa Yanga tuwe na subira. Timu inacheza mpira mzuri baadaye, lakini kwa sasa hivi tuwe na subira. Timu ndio ipo katika muunganiko sasa hivi. Kwa hiyo tuwe tuna subira. Cha muhimu tumeshinda, tumepata pointi 3. Zeni tunaangalia mechi ijayo. Nachoomba mashabiki wa Yanga, tunakwenda kanda ya Ziwa. Kwa hiyo nachoomba tuunganike kwa pamoja, tukutane Mwanza. Mimi naondoka leo usiku na kwenda Mwanza, na kwenda Tarime, narudi tena Mwanza. Kwa hiyo naomba mashabiki wa Yanga wa Mwanza, wa Mwanza Kahama wote mtupokee mashabiki wa Yanga leo usiku tunaanza safari.